Kwanza utatakiwa kuchambua mahindi yako. Hata kama umenunua mahindi ambayo yako sealed, hakikisha unayachambua. Kutoa yale yaliyobunguliwa, yani yameliwa na wadudu, kutoa yale ambayo yamekatika, ubaki na mahindi mazima tu. Lakini pia kama kuna unga unga au kuna vitu vyovyote ambavyo unatakiwa kuvitoa, basi utahitaji kuyapepeta. Unatakiwa kuwa na mahindi tu bila uchafu aina yoyote. Kisha utaseti moto wako. Unatakiwa kuseti moto mdogo sana, kwa sababu ukiweka moto mkubwa popcorn zako zitaungua zote, na hapo hauonekani kwa sababu ni mdogo, ndio maana hauonekani, lakini unaonekana kwa mbali. Kwa sasa tutaendelea kwenda kuweka mahindi yetu ya popcorn. Utatakiwa kutumia sufuria ambalo ni kavu, halina maji. Utaweka mafuta kidogo. Baada ya hapo utaweka chumvi. Ukishaweka chumvi, utaweka mahindi yako ya popcorn na kisha utakoroga. Ni wewe kama unapenda chumvi au hupendi. Mimi napenda za chumvi, ndio maana nimeweka chumvi. Baada ya hapo nitaweka mahindi yangu ya popcorn ambayo nimeshachambua vizuri. Nitayakoroga yachanganyikane na hiyo chumvi pamoja na hayo mahindi vizuri kabisa, kama inavyoonekana hapo kwenye video. Na mimi nimezidisha mafuta kidogo, lakini si mbaya. Kwa hiyo utachanganya vizuri kabisa. Na unaweza ukaipaka hiyo sufuria mafuta humo pembeni ukitaka, lakini ukiweka mafuta ya kutosha inakuwa haina haja ya kupaka mafuta pembeni ya sufuria. Kisha nitafunika. Ukishafunika utaendelea na shughuli zako, na baadaye utaanza kusikia sauti ya popcorn zikilia pop pop. Kwa hiyo utaacha hiyo sauti iendelee mpaka pale itakapoacha yenyewe bila kufunua. Popcorn zako zitakuwa tayari. Nitaweka mfano wa sauti hapo mbele. Kwa hiyo utaacha hiyo sauti uliyokuwa unaisikia mpaka iache yenyewe bila kufunua. Ikinyamaza tu manake popcorn zako ziko tayari. Zikiacha kutoa sauti manake popcorn zako ziko tayari, utafunua na zitaonekana kama hivyo. Ukipata mahindi mazuri zote zitapasuka na kuwa popcorn, hata mahindi yakibaki yatakuwa kidogo. Popcorn zetu zipo tayari kama zinavyoonekana hapo. Cha kuzingatia ni moto, unaweka mdogo. Usiweke mdogo sana, hapana, hazitaiva vizuri. Weka moto size ya kati, medium, ni mdogo lakini usiwe mdogo sana. Na hakikisha mafuta yako yamepata moto, na baada ya hapo utafuata process kama zinavyoonekana kwenye video. Basi popcorn zako zitakuwa tayari. Ni rahisi, ni rahisi sana. Haina haja hata kununua sokoni. Wewe ni kuwa tu na mahindi ya popcorn. Bye.